Karibuni ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Maajabu ya Miti na Uchawi, ili uweze kujua mengi kuhusu uchawi, uweze kujua mengi kuhusu majini, uweze kujua ukweli kuhusu wanga wanaopanga usiku, uweze kujua faida ya mitishamba na uweze kujua ukweli kuhusu uganga wa jadi. Ungana nami mchambuaji wako Mwalimu Bodi katika kipindi hichi. Tunaanza na dua, alafu tunaendelea na kipindi chetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ibariki nchi yetu ya Tanzania, amani iendelee kudumu katika nchi yetu hii ya Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba bariki viongozi wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wape nguvu, wape afya njema. Mwenyezi Mungu tunakuomba vibariki vyombo vyetu vya usalama, vipe pawa, vipe nguvu. Mwenyezi Mungu tunakuomba bariki Watanzania wote, wake kwa waume, wazee kwa vijana na watoto pia. Amani iendelee kudumu Tanzania, amani idumu Afrika. Amin, amin. Ndugu zangu, kama kawaida tumefanya dua, sasa tunaingia katika darasa letu la leo, ama katika kipindi chetu cha leo. Kipindi cha leo tunazungumzia kubwa la wachawi ama kubwa la wanga. Kubwa la wanga nalizungumzia katika darasa hii, naomba tuwe makini na nitamzungumzia ukimhitaji kumpata, kama muda utakuwa unaruhusu. Kama hutaruhusu muda, tutakwenda katika darasa lingine, tutazungumzia ni namna gani ya kumpata kubwa la wanga. Kubwa la wanga anaitwa nani? Kubwa la wanga anakaa wapi? Ukitaka kumpata unampata pataje? Naomba tuelewane. Nikisema kubwa la wanga, yani yule bigi mwenyewe anosokota vitu vyote katika masuala mazima ya kiwanga wanga, anoendesha mchakato mzima kuhusu mambo ya uchawi na wanga. Kwa sababu hata mwanga pia ili aweze kukwanga anatumia uchawi. Msije mkaniuliza na baadaye, mchawi na mwanga ni vitu viwili tofauti. Ni kweli mchawi ni vitu na mwanga ni vitu viwili tofauti, lakini mwanga hawezi kukwanga mpaka apate uchawi ndio utamwezesha kufanya mambo yake. Kwa sababu gani nasema hivi? Mwanga kwa macho ya kawaida huwezi kumuona, kwa macho ya kawaida hivi huwezi kumuona mwanga, lakini ili uweze kumuona mwanga kuna taratibu zake maalum, kuna formula zake, na formula zake si nyingine ni kuna majimbo maalum ama madawa. Nikisema jimbo, sio jimbo hili tunachukulia sisi. Wengi wakisema jimbo, jimbo la kwa, jimbo la Bagamoyo, jimbo la Kawe, jimbo la sio jimbo hilo. Kuna dawa inaitwa jimbo ambalo wanapaka wenyewe, lakini hiyo dawa ni uchawi ndani yake. Ukipaka unatoweka katika macho ya watu. Ukipaka unatoweka katika macho ya watu, ina maana uonekani kwa mtu wa kawaida tu hivi, hawezi akaona, labda mtoto mdogo ndio anakuona, na wanyama ikiwemo mbwa, paka wanakuona, na wanyama wengine wengine, lakini na majini nao wanakuona. Jini wa aina yoyote mwanga anamuona. Kwa hiyo ili waweze kukwanga wanga lazima wawe watumie uchawi, wawe na uchawi ndio waweze wanga, waweze kuruka, waweze kukutoa ndani, waweze kukulimisha pasi na kujijua wewe, waweze kugoza farasi wakakupanda ukawasafirisha safari zao. Lakini haya yote haya mwanga hawezi akayafanya mpaka awe na uchawi. Tunaelewana? Sasa mchawi ni yupi? Mchawi ni yule hata mwanga anaweza kuwa mchawi na mchawi anaweza kuwa mchawi. Yaani ukaacha kukwanga, ukiloga tu tayari umeshakuwa nini? Wewe ni mchawi. Kukwanga ni kucheza. Kucheza ile ngoma ya maepe, ngoma ya maepe. Lakini ile ngoma yenyewe inaitwa maepe. Staili ya upigaji ngoma inaitwa cheketu.
pamoja na uchezaji. Si mnajua kuna music, kuna raga, kuna bongo flava, kuna hip hop, kuna Arabic, kuna ngoma nyingi tu, si ndio? Lakini na ngoma ya Kiwanga inaitwa maepe, sawa. Lakini staili ya kucheza ni cheketu. Staili yao ni cheketu. Maana cheketu ni kucheketua, kunekua, kucheketua, hivi kucheketua, sawa. Wanacheza vizuri sana wenyewe, wanacheza, wanafurahi. Na ndio maana nikasema kuna kipindi kimoja ukiona wanga wanacheza ngoma yao, kama huna kizuizi, lazima utakwenda, kwa sababu inakuvuta ile ngoma. Kwa hiyo sasa mwanga ili akwange lazima awe na uchawi. Tunamzungumzia mkubwa wa wanga, sio mkubwa wa wachawi, mkubwa wa wanga. Huyu anaitwa Mwajuma Bitikundu. Mwajuma Bitikundu ndio jina lake, hilo ndio jina lake. Kumradhi, sema mwalimu katukana. Hilo ndio jina lake anavyoitwa, Mwajuma Bitikundu. Huyu ni mkubwa wa wanga, yaani wale wanga ndio kubwa lao. Tena huyu anakuwa mwanamke na tena si binadamu wa kawaida mnavyofikiri nyinyi, si binadamu wa kawaida. Labda mkawaza mkasema kwamba huyu Mwajuma ni mtu. Hapana, yeye sio mtu, yeye ni shaitani, ni yuko katika maumbile ya kijini, ni jini wa kishaitani. Hata wanga wanapokuwa wameishiwa pawa zao, nguvu zao, wanakwenda kule baharini. Tumeelewana? Wanakwenda wapi? Baharini. Wakifika kule baharini kule, wanachukua yai, wanafanya zile kalama zao wenyewe walizofundishwa, ndio wanaingia kule chini kwenda kuongea na mkubwa wa wanga. Huyu ni jini Mwajuma Bitikundu, maumbile yake yalivyo, sawa. Ana sura ya kijini, lakini masikio yake yako kama paka. Ana masikio kama paka, masikio yake. Yeye muda wote hupenda kuvaa kaniki, nguo nyeusi maana yake. Lakini vile vile hupenda kutumia ulevi aina ya ugoro. Aina ya nini? Ya ugoro. Huyu ndio Mwajuma Bitikundu, anapatikana chini ya bahari kule, sawa, katika maskani ya majini. Kwa hiyo wanga wanapokwanga kwa wamekwama vitu, wanakwenda kutaka msaada kwao, labda kama zile chawi zao zime expire, si ndio? Zime expire. Kusema kuspy ni maana nyingine ku expire. Kwa hiyo wanakwenda kule, wanakwenda kuna nini, kurenew, tuseme kama mfano sijui tuseme kuchaji, sijui kufanyaje, unaona pewa vitu vingine tofauti tofauti. Lakini wanga wanaweza kaenda kule, lakini wanga vile vile wanaweza kumtumia hata mchawi wa kawaida. Wakimjua huyu mchawi ana power, wanambembeleza, wanakuwa kundi lao, lakini yeye anapokwanga endi, wanapeleka baadhi ya fungu la pesa, yule mchawi anakuwa anafanyaje? Anatoa ule uchawi kwa support. Lakini vile vile mna waganga ndani yake, kwa waganga wanafiki. Mimi naita waganga wanafiki sana, waganga wanafiki sana, sawa. Wao nao vile vile wanasapotiana na nani? Na wanga wenye kufunga usiku. Na ndio maana kama utakuwa na kinga tu wasiwasi, unashangaa umepigwa kinga baada ya kesho umenyolewa nywele, kumbe mganga wako mle yumo. Watu wanapotaka kutoa na yule mganga wako anakwenda kutengeneza yumo mle, anakuja anafanyaje? Anafungua zile kinga zako. Na ndio maana asili ya kinga, huwezi kuchukua kinga nyumbani kwa sababu mimi na kinga. Kinga watu wanaenda kuchukua mbali. Mtu anaisafiria kinga. Mimi naenda kuganga mwili wangu, naenda kujikinga mwili wangu na maadui. Mtu anasafiri anaenda mbali. Hakuna mganga asiyotaka hela. Kila mganga anapenda hela. Kwa hiyo wewe umepeleka hela laki zako 5 6, mtu anapelekewa milioni 10, ataikataa milioni 10. Na mchawi akitaka lake milioni 10 anapeleka kwa sababu ana deni, anadaiwa kule, anakikoa. Anakikoa, washakupeleka kwa Mwajuma Bitikundu huko, washakushtakia malalamiko yao na unapewa siku kabisa za kufanya mila yao itimie. Sawa? Mila yao au jambo lao. Nikisema mila au jambo nadhani naeleweka. Nakusudia jambo lao. Bwana, tunataka kikoa chetu tutolee tarehe fulani.
Wewe unahangaika kupeleka mabomu pale, unahangaika kupeleka mabomu, ngome ile ngumu. Nikisema mabomu sio mabomu ya kivita jamani, mabomu ya kichawi. Mtu bado anadunda tu anguki. Sasa mwisho wa siku, msaada wa mwisho, wanaangalia kinga wamejikinga kwa mganga gani. Wakigundua mganga wa kijiji hicho hicho, ndio wanapokwenda kumwambia yule mganga, bwana wewe kukupa shilingi ngapi fulani? Fulani umemfanya 1 2 3. Ah bwana jamani nipa 200,000, shilingi 10,000, 20,000. Wanakuambia chukua milioni 5, 6, 7. Mganga wanaacha. Na ukiangalia mganga wenyewe unakaa kijumba cha udongo. Una mbele una nyuma. Watoto wako watakawasome. Ndio unapokuwa sasa unachukua ile hela unakula rushwa. Maana sasa ni rushwa. Wewe umekula rushwa. Huyu kakulipa mfanyakazi yake, baadaye unakuja unakula rushwa. Unakuwa msaliti, mganga msaliti. Unaenda unafungua zile kinga. Yule anapigwa pigo, anaondoka, watu wanamchukua wanamtumia katika shughuli zao. Kwa hiyo kumjua Mwajuma Binti Kundu ndio jina lake, na ziko siku maalum za kumpata huyu. Anapatikana siku ya Jumatano, ndio unaweza kwenda kumtembelea. Na ili umtembelee unatakiwa uweje? Kwanza uwe na ungo, sawa? Uwe na ungo aina ya kitunga, uwe na ungo aina ya kitunga, ungo mdogo, ungo mdogo. Kuna zile nyungo za kupetia nanizi na kuna vile viungo vidogo vidogo mle ndani kunakuwa na unga wa mtama. Kuna mtu anaitwa Mjafari, unatengeneza mikate ya Mjafari. Tumeelewana vizuri sijui hapo? Mikate ya nini? Ya Mjafari inawekwa mle, ndio unakwenda naye kumuona Mwajuma. Na uwezi kwenda wewe binadamu wa kawaida, lazima uwe mwanga, ukwange usiku ndio uende, ndio uende. Nadhani tumeelewana hapo. Sasa mtu wa kawaida ukimtaka Mwajuma Binti Kundu kumuona, unamuonaje? Sio wewe umfuate kule, anatoka yeye kukufuata kwako. Ziko formula ama ziko njia za kuzifanya yeye atoke kule, umeona, aje kwako. Na hata hapa tunaongea sasa kwenye kipindi hichi, yeye ana habari kwa nini tunachokiongea, anajua. Kule ujinini, tumeelewana? Kule ujinini kule kuna TV, kuna TV lao kubwa, wanaweza kuamua tunaiangalia Bagamoyo. Haya mambo ya kutachi haya yametokea kwa wachawi, nikwambieni. Sawa? Mambo ya kunani, ya kusui, ya kunini, ya kunani, ya kufanyaje? Ya kulimoti yametokea kwa nani? Wachawi tangu enzi na enzi. Tangu enzi na enzi wanafanya mambo hayo. Sisi tumejua sasa, sisi juzi tu hapa simu na touch, lakini wenyewe wachawi wakichukua dawa yao wakiiminya tap, wakifanya hivi tu pale tayari kwenye ukuta wao pale TV tayari Bagamoyo nzima inaonekana. Kwa hiyo anaangalia, tuangalie kwa mganga letu, tuangalie kwa mwalimu bodi ile, anapeleka mkono hivi, akifanya hivi tu picha zinaondoka pa pa pa. Mganga huyu alikuwa anaongea, anatuzungumzia leo, umemwona huyo? Haya, kikao tunamfanyaje? Umeona? Tunamshughulikia sisi wenyewe au tuache wachawi wenyewe watamshughulikia, wanga watamshughulikia? Sasa kama mganga kwa wako ndogo ndio unakwenda na maji. Alafu nikwambieni, hakuna kitu kibaya kama mganga kuuawa na wachawi. Bora ufe kwa mipango ya Mungu kuliko wachawi wakafanyaje, wakakuchukua. Kwa sababu wachawi wewe unahesabika kumekufa, umezikwa, lakini wale wachawi usiku wanaweza kutoka kwenye kaburi lako, wanakana ndio na mbilinge zitatembea pale, kwa sababu ukitoka pale ule mkwaju wake ujue Bagamoyo ukamatia Morogoro mzee. Si wameshakuua kimadawa, lakini wewe hujafa, utazikwa. Lakini wazee usiku wanakuja na fimbo yao wanachapa ile kaburi, kaburi inapasuka ile. Wewe marehemu unatoka mle, ukishatoka mle tayari wale wanapeleka msobe msobe. Wewe naye ukubali kukamatwa kirahisi, huwezi kutoka kinyonge. Inakuwaje kinyonge? Lazima bifu litembee, mbilinge zitembee. Yaani hapo sasa, hapo ndio mnapelekana abesi abesi, amna balasana, mnapelekana mbio mpaka watapokudhibiti wale Wakakukamata tena, kukamata kwenyewe kwa mfano wachawi Bagamoyo anakutaka, hawatakukamata wachawi Bagamoyo, watakukamata wachawi Morogoro. Wewe unakimbilia hapa sehemu za Morogoro, wale wako nyuma wanakuja na farasi zao wanakukimbiza wewe, na miguu tu unakimbia na sanda zako vile vile, lakini kwa sababu pale ulishauriwa kichawi, ushapigwa mbemba, kwa sababu ili ufe kichawi lazima ufanyiwe mbemba. Mbemba ni uchawi ambao unaweza kumziba mtu pumzi. Mbemba ni uchawi ambao unaweza kumziba mtu kubarika. Mbemba ni uchawi unaweza kusisi damu ikasimamishwa mwili ukapoa kama barafu. Mbemba inaweza kufanya mwili kwa kukonyaa kwa kama maiti kweli. Umekukonyaa. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo wale tufanye wale sasa. Ukishatoka pale ile mbemba na wewe mwenyewe wewe unajiami, lakini kwa vile una mbemba unakuwa una nguvu ya kukimbia. Kama ukiwa kawaida huwezi kukimbia kwa sababu uwezo unakuwa una. Ukiwa kama umekufa kawaida au wamekuzima tu. Umeona, huwezi kukimbia. Marehemu alikufa kawaida, wakimfukua akimbie kwa sababu anakuwa kafa kawaida. Lakini yule ambaye wanamtaka wamemtengeneza wao, wanamtia mbemba, ile mbemba inamsaidia kumuua, lakini mbemba inampa support. Yule akitoka kaburini mbio zake umkamatia hapa, utamkamatia Kawe, utamkamatia Kariakoo, utamkamatia Tanga, utamkamatia wapi. Kwa hiyo vile unavyokimbia vile, wanapokimbiza wale wanapita kupiga maji, jamani, kikoa kinakuja hicho kwa Morogoro, kinaelekea nje Morogoro. Wewe watu wa Bwawani hapo, tunaomba msaada, mtegeni mtego akija anguke hapo. Tunaukimbiza kuta Morogoro pale Bwawani umeanguka ti. Samahani, mimi sio mchawi. Sema wewe tunaukimbiza wewe humu mwanga, a nimesemea tu ili mpate kuelewa. Kwa hiyo ukishika pale ukianguka unachukuliwa wewe, unarudishwa huku tena nyumbani. Ukisharudi nyumbani tena washakufunga dawa zao zile, wanaanza kukutumia katika mambo yao. Wewe si ulikuwa mganga wewe. Sasa wewe utakuwa msukule wetu. Ushakuwa msukule tayari. Utakuwa nini msukule wetu? Hapa utakula unga, mifupa. Misukule wanzio wanakufa wale na sagwa. Utakula mifupa ya fisi. Nyama ina fisi ya kifa, mifupa yake na sagwa ndio unapewa. Ndio chakula chako. Wakikuonea huruma kidogo watakupa na unga wa mtama. Kwa huruma, lakini labda huruma hiyo. Ndio labda mtu labda anakupenda labda hivi na hivi, msukule wake atakupa unga wa mtama, nani? Utakuwa unatumia. Sawa. Sasa zile starehe zako ulikuwa kuzipata duniani hazipo tena. Zile za kawaida watu wakikuona ushakuwa msukule kama ni mganga tena, wafu unasikia mipango anapanga pale. Leo utaenda kukwanga kwenye nyumba ya mwalimu. Kwa hiyo mwalimu mwenyewe wewe ushakuwa msukule na wewe unakwenda nao pale. Wewe bwana si ndio kazi ndiko afungua zindiko lako, lifungua mwenyewe. Unatoa familia yako penda kuungishwa hapo, inafanywa mambo ya maajabu maajabu, roho inauma, kufanya unashukuru wenzio. Unatoka hapo unachungwa kama ng'ombe na viboko juu. Unakula viboko sio masiara. Wewe ulifunga nyumba ngapi katika mji huu? Oh, nyumba 10, nyumba 20. Wewe ndio uliweka mazindiko ndio. Fungua mazindiko yote. Nyumba paka nyumba unaenda unafungua mwenye mazindiko kwa sababu wewe ndio ulifunga. Zindiko anaweza kufungua aliyefunga. Eleweni. Zindiko anaweza kufungua aliyefunga. Hakuna mganga yoyote anaweza kufungua zindiko la mganga mwenzie aloliweka. Labda atakuja na dawa kuua nini lile zindiko. Lakini yako mazindiko hayafi kwa dawa. Yako mazindiko hayafi kwa dawa. Haya sasa malubadili. Njoo na dawa zako umwage. Albadili itaondoka hapo. Albadili iondoke. Iko pale pale. Kwa hiyo yako mazindiko, hata mazindiko ya miti, yako mazindiko ya vitabu haya talasimu, yako hayafi kwa kumwagiwa nini? Dawa. Wewe ukishafunga wale majini unachoangalia ni kulinda ule mji tu pale. Wewe fanya chochote unachokitaka kufanya humo ndani, waanzio hawahusiki na wewe. Wao kazi yao mapakazi ya kunini? Ya kulinda. Na ndio maana tunasema katika somo la mahudami au mahudami, kuna mahudami wanapewa kazi maalum. Fanya kazi maalum. Ile kazi unayofanya hata wewe kama ulikuwa mlevi umetoka na mipombe yako leo umeingia ndani, wewe lala tu. Lakini wenzako hawana habari na wewe. Wao kazi waliopewa wanaangalia kazi ya kulinda nyumba, kulinda mji, watafanya ile kazi ile ambayo wewe unataka. Kwa hiyo umeona huyu Mwajuma Binti Kundu kuna utaratibu wake nitakuja kufundisha sasa katika kipindi kijacho. Leo nilikuwa naulizwa kwa sababu swali nimeulizwa, eti mwalimu, kwani wao wanga wana mkubwa wao ule top? Top kabisa yule ambaye wa mwisho, yani huyo ndo akisema kitu ndio hiyo. Final say. Lakini final say wako wengi, final say wako wengi kutoka na makundi, lakini mkubwa ambaye ana support ni Mwajuma Binti Kundu. Huyu watu wanamuona ni jini, wanamtumia katika style za nini? Za kiwanga. Lakini nitakuja kuchambua zaidi na zaidi kipindi kijacho. Msichoke kuungana na mimi katika chaneli yangu kuweza kupata vitu vingi. Niseme bye bye.